Yes, it's me Zompa again jamani, kama kawa, kama dawa, kama kawaida bwana, niko na mwanangu sana Kidali.
Yes, Crescent hapa, Crescent mnyama.
Yeah. Jamani, tukio ambalo niko nalo leo jamani, najua nawachelewesheni sana kuwapandishia matukio, lakini na mambo mengi sana hapa katikati.
Yeah.
Nilikuwa na majukumu chungu nzima, nimeenda Morogoro, nimerudi, lakini tunaendelea na sakata la mama wa yule dada aliyotapeli milioni 8. Mimi mama yake kama nilivyoandikia kule, mama yake alinitafuta, lakini mama yake hakuwa Dar es Salaam, yuko mkoani.
Mm.
Niliwasiliana naye ameniambia, niliwasiliana siku za nyuma hapo, aliniambia kwamba atakuja Dar es Salaam, na jana alikuwa yuko safarini na leo ndo ameniambia anafika. Kwa muda huu ameniambia ndo amefika tayari stendi, amechukua pikipiki anakuja hapa.
Yeah.
Umeona, kwa anakuja yule bi mkubwa, tunakuja kuendelea kuzungumza jambo la binti yake yule aliyotapeli milioni 8, tuone tunalimaliza vipi. Kwa hiyo bado tunaendelea na lile jambo letu jamani.
Yeah.
Ya, kwa majambo ni mengi, tuvumiliane, lakini matukio yako mengi nitawaletea. Na naona mamake ndo ananipigia hapa, nafikiri atakuwa ameshafika, maana sheki langu na hapa sio mbali.
Anakucheki. Mpokelee huyo, mpokelee. Yeah, sio mbali kabisa.
Eh, mama.
Eh, halo kaka.
Eh, umefika wapi?
Nimeshafika. Sijui mmekaa kwa wapi?
Ushaingia hapo kwenye parking?
Eh, niko hapa kwenye parking.
Ah, basi mimi natoka hivi ngoja nikuangalie.
Basi ngoja tumcheki huyo.
Ah.
Ah.
Atakuwa ashafika.
Jamani, bi mkubwa anasema ameshafika kwa ngwani muangalie tujue tunafanyaje.
Je, tuangalie tumsaidie ndugu yetu maana alikuwa anatilia huruma. Yeah.
Stewart leo kalala sijui kalalia wapi.
Tukamchukua bibi. Alafu ndo yule pale nini? Mbona unaona amekaa kisafari safari? Maana naye kapanda hewani.
Ngwani mpigie. Anaweza kawa ndo yule.
Mcheki. Cheki anaweza kawa ndo yule.
Kama wanafanana, ngoja tumpigie.
Yeah.
Bila shaka kuku mgeni akosai kamba mguuni. Wewe ni kama wanafanana. Kwa kama anashangaa shangaa hata wewe.
Mama mwenyeji. Hapa naona anazubaa zubaa, huenda ndo yule.
Atakuwa ndo yeye.
Mcheki.
Kwani mpigie. Sima anapokea simu. Anapokea, anapokea.
Ah, ndo yule pale.
Nishakuona mimi angalia mbele.
Ah.
Yeah.
Yeah. Hiyo kule bwana, mama yetu anakuja jamani. Mama yetu anakuja. Unampata vizuri au rudi nyuma? Ila kama wanafanana mwanangu. Eh?
Mtoto na baba wamefanana.
Mtoto na mama anafanana. Eh?
Yeah.
Ila mwanae mrefu sana. Ile chuma ndefu imenizidi mpaka mimi niko huko.
Bwana, vya kulisi vinazidi unaambiwa.
Ya kulisi kweli vinazidi.
Huwezi jua mzee naye yukoje.
Sasa pande juu ya ngazi au
Tumpokee begi basi, ngoja nichukue hata begi.
tumsaidie begi Kidali, maana sio kwa mzigo huu. Mama pole, maana sio kwa hizo ngazi na hilo begi ulilobeba.
Tukusaidia hata begi kwanza.
Mpe kijana akusaidie begi wewe.
Pole sana ila karibu.
Yaani hapa miguu inaniuma na hizi ngazi naona nimefanya mazoezi.
Ungepita chini kule kuna lift, sema ndio hivyo mgeni.
Karibu sana.
Yaani kama
Eh.
Yeah,
Shikamoo mama. Uko poa? Nimekuamkia kwa sababu una mtoto mkubwa. Ndio maana nimekupa shikamoo yangu, japokuwa wewe mwenyewe unaonekana kijana.
ni haki yangu. Wewe mtupu hivi.
Wewe unaonekana kijana. Ila nimekupa shikamoo kwa sababu una mtoto mkubwa.
Hamna. Nyie watoto siku hizi si mnakuwa haraka.
Ya, mwanao mrefu vibaya mno, babake atakuwa si ndo. Maana noma amepanda yani hewani. Kwa hiyo jamani, tumeshakutana na mama yetu hapa. Ngoja tukae chini tuzungumze naye tuone jambo tunaliweka vipi. Mama karibu sana. Pole na safari.
Ah, asante.
Mama una hema.
Acha ngazi hizo.
Ngazi zimemchosha mama yetu jamani. Mama yetu yuko hoi bintabani.
Unajua nimetoka hata safari hata sijapumzika waka waka huko nyuma.
Aisee, pole sana.
Asante.
Sasa tukae kwa hapa hivi tujadili mawili matatu. Tukae kwa hapa hivi. Tena hapa kuna viti vingi. Sema mama, kaa kwa hapa kati hapa. Na kwa hapa tuzungumze. Ningekaa kwa hapa hivi. Mama, kwanza habari za safari.
Ah, salama.
Pole sana.
Asante. Ndio uzazi hata sasa.
Sijui ngoache uheme kwanza.
karibu sana.
Jamani mamangu ngazi zile zimemchosha jamani.
Ni hatari.
Ngazi ndefu zile, acha kabisa.
So poa.
Hapana, yani.
Pole sana.
Asante.
Mama, mimi bwana nashukuru. Kwanza nashukuru kwa sababu umefika salama. Nikupe pole kwa sababu umetoka mbali sana kwa kweli. Yaani toka kuniambia unaanza safari, yani hata mimi mwenyewe nisingeweza kukaa kwenye gari masaa mengi hiyo. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu umefika salama, iko ndio kitu kikubwa. Lakini pia nashukuru kwa sababu umeheshimu Umeacha shughuli zako, yani umeamua kufanya kitendo cha kibinadamu, usafiri kutoka mkoa mmoja kuja mpaka Dar es Salaam kuja kuonana na sisi aisee, ni umefanya kitu kikubwa sana. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo. Nashukuru sana mama yangu.
Kawaida, si unajua binadamu na changamoto.
Ya, kabisa kabisa.
Tafanyaje tena?
Ndio. Sasa mamangu, sijui tuanzie wapi? Nianzie mwanzo au sijui mwanzo, mshikie mic karibu. Sijui ndio mwanzo umeshapasikia.
Nimepata kidogo juu juu, lakini nikasema ngoja kwanza nije nijiridhishe mimi mwenyewe.
Ndio. Sawa sawa mamangu, ndo kama ulivyoona, ndo kama ulivyoona. Ngoja nikupitishe tu japokuwa umeshaona video, lakini nikupitishe tu kwa haraka haraka. Ndo kama hivyo, mshikaji mimi alinitafuta, yule jamaa mnene ambaye ulimuona pale alinitafuta na nini, na yuko njiani anakuja, nishawasiliana naye.
Yeah.
Sije kwa mazingira magumu ndugu yangu.
Hamna. Mzungu bi mkubwa.
Sasa mshikaji huyu hapa mwana, wako hapa mwana.
Tulia.
Sasa kama kuna jua huko upande huo au tusogee kwa hivi kidogo au utakaa hapo?
Yeah. Au wewe nikusogeze hivi kiti. Mimi napo ngoja niliweke begi hapa kwanza.
Maana naona kama kuna jua hapo. Sasa bwana mamangu, mshikaji mwenyewe nafikiri ulimuona kwenye video.
Naam.
Mshikaji ndio huyu hapa. Bwana huyu ndo bi mkubwa ambaye ndo mama yake na nani yule Sabra.
Sasa na shikamoo.
Marahaba. Pole sana kijana.
Asante.
Asante.
Mimi niletee nani? Ile juisi ya tikiti ile. Mama sijajua ila mimi hebu mletee mamangu tu maji.
Naomba maji.
Au wanangu ya tikiti.
Hiyo juisi. Mimi na ndugu yangu tunakunywa sawa.
Wewe
Ndogo Swahilini, unajua mtaani kwangu.
kwa nini wewe mazingira yako? Basi sikia, wewe mletee bi mkubwa maji, huyu mletee juisi ya tikiti. Kama zipo zile bom bom bom. Na zenyewe ziletee na mimi juisi usiniletee, nishakunywa chai ya Kichina sana. Zile nini bisi bisi sijui nini eh.
Juisi.
Ah. Ya. Sasa jamani, ulikuwa unamsalimia mama. Atuchanganya kidogo mtu wa muhudumu eh.
Jamaa samsalimia. Na huyu ndo
Mama yake na Sabra kama nilivyotangulia kusema hapo awali, ndio huyu mama yake na Sabra.
sasa nashukuru kumfahamu.
Kwa hiyo bwana mama huyu ndo muhusika mwenyewe. Huyu ndo yule kijana ambaye umemuona kwenye video ambaye kutana na lile tukio. Sasa sijajua ndo umesema binti yako bado hajui chochote kinachoendelea mpaka dakika hii.
Hajui chochote ila niliwasiliana naye ili aje hapa.
Ndio. Ndio. Basi sawa mamangu.
Nahisi atakuwa anakaribia.
Basi sawa, haina shida. Sasa wewe tukio umeliona mamangu, sijajua wewe kama wewe ulipokeaje mpaka ukaamua kufanya uamuzi wa kuja. Labda unaweza ukatueleza kidogo kwamba wewe kama wewe ulipokeaje lile jambo, na wewe ndio unayemjua binti yako, umeona umemlea katika malezi gani, wewe ndio unaelewa kwamba je, ana tabia kama hizo kabla ya ama mwenyewe umeshangaa tu kuona vile.
Kiukweli kwanza hili tukio yani nimelipokea kwa mshtuko mkubwa sana.
Ndio.
Yaani sijui nielezeje. Binti yangu yani kwa jinsi ninavyofahamu ndio maana nilifanya haraka sana kuja. Hakuwa na hizi tabia, labda amekuja kubadilika huku mjini.
Ndio.
Kwa jinsi nilivyomlea mimi imenisikitisha sana sana, na ndio maana nimefanya maamuzi ya kuja haraka sana.
Alo, kweli ni mtihani.
Nimestopisha biashara zangu zote, nikasema ngoja kwanza nije nilimalize hili tatizo.
Sawa sawa mamangu. Basi sisi tunashukuru. Kosa tumuite tujadili kwa pamoja hapa hapa ama tunafanyeje jamani?
Yaani itakuwa vizuri
Tumuite tujadili naye kwa pamoja akiwepo.
akiwepo ili nipate uhakika zaidi kwamba ni kweli binti yangu alifanya hilo tukio, maana ni mitandao.
Maana mimi nilimuita siku ile, lakini kama ulivyoona hakutaka hata kunisikiliza. Na yeye anachosimama msimamo wake mwanzo mwisho mpaka anaondoka anasema huyu jamaa hamjui. Yaani amemkana moja kwa moja, anasema jamaa hamjui, hamjui, hamjui. Sasa sijajua kama akifika hapa leo atakubali kuongea hapa akiwa anamuona huyu jamaa au vipi, sijui. Lakini yeye msimamo wake anasema huyu jamaa hamjui.
Ngoja afike, ngoja nimnani.
Sasa sijajua kwa sababu leo mama yake upo, basi wewe mpigie simu afike tuone. Ya, hawezi, sidhani kama anaweza kukaa mbele ya mama yake.
Itabidi akubali tu, maana kiukweli anaonekana kabisa tukio amefanya. Ila basi kama mama anavyosema, kwa sababu unajua kuna sometimes unamwangalia tu mtu macho.
Kiuhalisia.
Unajua mtu bwana, ukimwangalia sura yake, kavaa ngozi ya kondoo, lakini ndani yake ni mbwa mwitu hatari sana.
Mtihani sana mwanangu.
Mimi nipende kuwashukuru ndugu zangu Zompa na timu yako, nipende kuwashukuru sana. Yaani hata nashindwa hata niongeeje.
Au sijali mwana. Kikubwa tumshukuru tu Mwenyezi Mungu tunapumua na kama unavyoona Mwenyezi Mungu anazidi kujalia mpaka bi mkubwa amefika hapa kwa ajabu kwa sababu ya jambo hili. Mimi nina matumaini kwamba linaweza likaisha vizuri. Hebu mtie laudi mama tumsikilize kama atapokea.
Eh, vipi? Marahaba. Uko wapi?
Niko njiani hivi.
Fanya haraka maanake mimi nimeshafika hapa.
Nakuja.
Yeah.
Dakika 5 tunafika.
Haya.
Alikuwa kashaanza kutoka eh?
Wakati mimi nakaribia kushuka kwenye basi nilimwambia aje wakati.
Eh. Sasa hajakuuliza mama tunakutana East Africa kwa nini?
Sasa mimi si mama yake jamani.
Ah, na hajakuuliza hapo mpajuaje?
Eh. Sinaona kwenye nini matangazo eh.
Eh, ndio. Nani hivyo hiyo na jinsi na mimi nimetamani aisee.
Tuletee. Ameshauliza sasa.
Ah, na mimi naiomba tu.
Tuletee. Tuletee, mimi nilijua tu.
Hiyo ya mama hii.
Hamna rangi nyingine tofauti na hii. Mango itakuwa vizuri safi.
Ah, lakini walisema hawatumii.
Watu ponze tuna mango yako.
Ni hatari sana.
Kwa jamani, tunamsubiria bidada. Amepigiwa simu na mama yake hapa, yuko njiani anakuja.
Nikwambie Zompa.
Kwa ngoja tusubirie afike, badala ya kufika tutajua tunaliwekaje hili jambo.
Eh,
Sasa sisi tutoke hapo tuje au tuna nini, tukae tu hapa hapa.
hapa hapa.
Tukae tu.
Ashaitwa nabii mkubwa.
Haiwezi kusumbua.
Amkatae aliyemzaa kama anaenda. Sasa tutafanyaje?
Basi tumwandalie kiti.
Anaweza kaondoka kama siku ile.
Tutamchukulia tu kiko pale.
Eh?
Anaweza kakimbia kama siku ile maana wewe
Sisi tuko na mama. Sasa atamuuza mama, mama mwenyewe mgeni tutampiga.
Anaweza akakimbia mbele ya mama kweli?
Ataogopa mamake atapigwa kama yeye alivyopiga.
sura mnafanana tu.
Yeah. Kwa mbona inanishinda hii mwanangu, niwe mkweli.
Ah, sura anafanana. Anafanana mama mkwe.
Niwe mkweli, mbona nisielewi umrija.
Kwa bwana mama yangu huyu ndo alikuwa tuseme mkwe yako. Ehe, yeye ndo hivyo alikuwa amekuja zake kutokea zake Tabora.
Mango nani passion zimeisha kuweka
Wewe tuwekee kama hizi mbili.
Hebu fanya hivi kwanza hii kitu, mbona haingii? Mrija unakata mauno.
Tuletee kama hizi mbili.
Kumbe ndio utumie nguvu kiasi hicho.
Au Ford hizi utumii?
Natumia.
Oya mwanangu kama 50 cent. Leo umechange bro.
Eh.
Oya, hivi hivi madumu shingapi pale?
Eh?
Eh.
Siku ile alikuwa na harakati zake basi.
Jamani, ngoja basi tukate kidogo tumsubirie bidada. Kimejua sisi tunaendelea kujibuisha hapa, kishafika. Jamani, bidada atakuwa amekaribia.
Mm.
Mama alisema anaingia hapo. Kuna hisi atakuwa ashakaribia kufika hapa sasa hivi.
Kakaa naona ndio yule kule anatokeza. Kwa wamefanana kweli.
Nitaka kushangaa kapandeje huko juu.
Oya bi mkubwa amefanya moyo. Big up sana. Big up sana.
Ah, hana baya. Mama yake mkwe na bwana Ford hana baya.
Yaani tukio ulilofanya kuacha mikoa kibao, yani sisi tunaona umetuheshimu sana kwa kweli.
Mwenyeji wapi mama? Ah, Arusha.
Eh.
Najua hela nyie.
Ford kwa sababu mama anajua hela.
Eh, halo.
Kabla unajua hela.
Nimefika, mko wapi?
Sogea kwa mbele kidogo. Sijui muangalie kwenye juisi za China huku.
Mwambie kwenye juice, mwambie njoo kwenye juice za China. Kwenye vioo kuulia.
Kwenye vioo kulia.
Kwenye miamvuli huko.
Mbele ya midoli hapo.
Mwambie kwenye.
Eh, kuna miamvuli hapa miwili.
Jamani, bidada ameshakaribia kwa karibia anakuja. Sasa mwanangu kameramani
Eh.
angalia jinsi ya kukaa. Kakae pale.
Ila mwanangu asielewe mapema kama tuna, maana anaweza akakimbia.
Kamera yani anavyokuja sikuone nani.
Yeah, anaweza akarudi.
Sasa hivi anafika.
Sio kaleta utata, sio kaleta utata tena.
Umeona bwana. Ila sasa hivi uko kama 50 cent hapo. Anaweza akajua huyu mtu mwingine.
Bidada jamani anakaribia hapa. Maana alisema dakika moja.
Zile dawa za malaria mmechukulia wala.
Anapiga. Pokea labda akuoni.
Eh,
Uko
nimekaa kwa huku kwenye juisi huku.
kwenye juisi, maana mimi nimepanda mpaka hapa.
Kwenye miamvuli kuna miamvuli.
Hapo mbele, hapo mbele.
Nimemwona.
Kuna miamvuli miwili hapa.
Nishamuona Jopi, kakae pale, kakae pale sikuone. Mimi nishamuona.
Yaani tufanye kama vile hadi afike hapo kabisa yani.
Nahofia asije akakimbia mwanangu, si inama.
Ya, ngoja kidogo kama tu slide hivi.
Asije akakimbia. Yaani kama kashatuona.
Kashatusoma, ameshakaribia. Mimi akikaribia hapa nataka ninyanyuke nimwachie kiti hapo.
Huyo hapo, nyanyuka nyanyuka nyanyuka.
Ameshanyanyuka.
Mkaribishe mwanao.
Hamna kitu, kaa chini hapo.
Hapo zero kisi ungecheki kiti kingine ukalie.
Ya, ngoja nichukue bwana.
Nataka dada, habari. Samahani bwana, maana najua ulikuwa upo katika harakati zako. Sisi bwana tumekuita kwa sababu tuliwasiliana na mama na mama tayari alikuwa ameshafika. Kwa hiyo ndio hiyo ilikuwa sababu ya wewe kukuita leo hapa ili tuongee kuhusiana na jambo letu tukiwa wote na mama hapa. Umeona, kwa sababu mama aliona video kwenye mitandao. Ina maana mama anaelewa kila kitu kinachoendelea kwa sasa hivi. Na hiyo ndio sababu ambayo imemfanya mama amesafiri, ametoka nyumbani amekuja hapa, amekuja kwa ajili yako. Umeona bwana? Kwa tuko hapa na mama akiwepo na mshikaji akiwepo, tunalijadili tena lile jambo ambalo limeweza kutokea ili tujue tunawezaje kuliweka sawa. Mama yeye kwa upande wake amekuja kwa ajili yako na yuko tayari kukusaidia kama kutakuwa kuna changamoto yoyote na nini. Hivyo ndivyo tulikuwa tumeongea na mama. Kwa bwana bi mkubwa, nafikiri binti yako ndio huyu hapa amefika na jambo unalielewa jinsi gani lilivyokuwa. Kwa hiyo unaweza ukazungumza naye na anaweza labda pengine akakupatia majibu ambayo alishindwa kutupatia sisi. Maana wewe ndo kama wewe ndo mzazi sasa.
Mwanangu, yani nataka nijue ukweli kutoka kwako, kwa sababu mimi nimeviona kwenye mitandao, nikasema ngoja nifike nione ni kweli hichi kitu umekifanya au la, kwa sababu mimi mwanangu haukuwa hivyo. Kwa kweli imeniuma kwanza, yani nimezalilika huko nilikotoka. Hujui ni jinsi gani mwanangu nimeumia, yani nimeumia, umeniumiza sana. Sikukulea hivi mimi wewe, eh? Imekuwaje kwanza mpaka unafanya vitu kama hivi, hmm? Zungumza ili tujue tunalimaliza vipi, maanake ukikaa kimya unaguna na kwa sikuelewi.
Kwa sababu kama unavyoona mama amesafiri, yani mama ameacha shughuli zake, imagine ameacha biashara zake, saa hizi alikuwa anafanya mambo yake, ila mama ametoka huko amekuja kwa ajili yako. Kwanza tupe ushirikiano ili mama aende akaendelee na mambo yake.
Cha kwanza mi nakubali kwamba huyu mtu namjua, huyu mtu namjua, lakini mama, kama ulivyosema, mi sina tabia ya wizi. Ile ilitokea tu kama emergency. Kweli ni huyu baba alinipa hela zake na nika plani nikafungua nini biashara. Yaani hivi ninavyoongea na wewe, hata hii biashara niliotoka huko ninakuuza ile duka sio la kwangu, nimeajiriwa. Kwa hiyo mimi alivyonipatia ile hela, mama, mimi mwenyewe nimetapeliwa. Kuna mtu nilikuwa nimemwagiza mzigo nje, nilikuwa nataka nifungue biashara. Asa yule mtu nilimpa ile hela, siku ya kwanza nampigia simu akaniambia anakuja kesho yake. Kesho yake nampigia simu apokei. Kesho kutwa yake pia simu nampigia apokei. Wiki ikaisha apokei simu na hapatikani. Kwa maana mimi mwenyewe ile hela nimetapeliwa, nikaanza kuishi kwa shida kweli. Nikaja nikapata kazi ya kuuza duka la watu, umeona. Pale ninapokaa nilihama, maana sasa ilikuwepo ni balaa. Nalala kwa shida. Kuna kipindi hata niliuza simu mama, nilikuwa sipatikani. Na mimi sio kwamba nimeiba, hapana. Mimi mwenyewe nimetapeliwa mama. Ndio maana hata walivyonifuata mimi pale vile nilikuwa na hasira zangu pia na mawazo yangu mama, nika sina cha kuwajibu, ndio maana nikamwambia mimi mtu simfahamu, lakini mimi mtu mimi namfahamu na hiyo hela kweli alinipa.
Sasa mwanangu, kama ulikuwa na tatizo, kwa nini usingenipigia simu mimi mamako? Mama, nina tatizo, labda nina kitu fulani nataka kufanya, kuliko kwenda kuchukua hela za watu. Hebu angalia kule mama wenzangu mimi yani kwa kweli umenivua nguo.
Mama,
Unajua umenivua nguo? Hmm? Mtoto mzuri nimekulea katika maadili ya dini, eh?
Ulikuwa una kazi yako, basi una changamoto, nipigie simu, mama, nina changamoto, labda kama nadaiwa kodi au nini, mimi nikusaidie kuliko kwenda kuchukua pesa za watu. Ningejua jinsi gani ya kukusaidia mwanangu, naenda yaani wewe umetumia utapeli kwa kweli.
Mama nakubali, lakini mama mimi mwenyewe sikutaka kukusumbua, ndio maana nikaona nilisolve mwenyewe. Nikaa nakaa kwa watu, ndio nikaja nikamtuma bodaboda wangu akanichukulia vitu pale nilipokuwa nimepanga.
Dada samahani, nataka nikuulize swali. Huyu pale ulipokuwa umepanga ulimwacha huyu mshikaji pale. Nataka nijue kwamba yule mshikaji ambaye alienda pale akaenda kumfukuza huyu, yule alikuwa ni mwanaume wako kweli ama ilikuwaje?
Hapana, yule ni boda. Nilimtuma, nilikuwa nataka vile vitu vyangu. Maana nilikuwa sina chochote, nimetapeliwa mimi mwenyewe.
Kwa hiyo ulimtuma boda aende akajifanya kama ni mwanaume wako, lakini kumbe alikuwa sio mwanaume wako.
Ndio, isingekuwa vile baba singetoka. Alafu kumbuka nilikuwa na hela zake nimeshazichukua. Mimi ningefanyaje? Na sikutaka kumsumbua mama.
Sasa lakini kwa nini usingemwambia mshikaji? Kwa sababu pale kitendo cha kumtoa tu pale chenyewe, yani da ulikuwa umemfanyia kiukatili aisee. Sababu alikuwa hana moja, hana mbili, alikuwa hana kwa kwenda.
Ndio hivyo.
Jamani, situation tulikopo nayo ndo kama ulivyomsikia dada hapa. Dada anasema kwamba ni kweli amekubali mshikaji anamjua na hela kweli alipatiwa. Umeona? Alipatiwa hizo pesa, hizo milioni 5 si kwa ajili ya biashara. Japokuwa ilikuwa shilingi milioni 8. Sasa yeye anasema kwamba baada ya kutapeliwa na yeye pia badala ya kuondoka na ile hela kuenda kuagiza mzigo, kuna mtu aliyomtuma na yeye pia huyo mtu ameitapeli hiyo hela. Yaani na yeye hapo alipo ametapeliwa. Na hilo duka ambalo liko hapo Sinza, ambao sisi tuliambiwa hilo duka ni duka lake, panauza SD nguo sijui nini. Anasema lile duka sio la kwake, yeye ameajiriwa. Umeona, kwa situation tuko nayo ndio hiyo. Amekubali kwamba anamjua mshikaji na kweli hela alipewa, lakini na yeye pia alitapeliwa. Kwa mama na
Sasa
Alikuwa na maana gani sio mimi kukataa? Kanikata kata kata kanikata. Yaani kama nijui kabisa kwa maana gani afu anakubali.
Na kitu kingine Zompa, hapa nikazie neno moja hapo niongee. Iko hivi. Sawa, hela litapeliwa. Umeona? Sasa kama hela litapeliwa, lakini vipi kuhusiana na ule mzigo wa kwenda yaani hela sameshatapeliwa. Vipi kuhusiana na vitu? Kwa sababu kuna vitu ambavyo alivinunua. Basi hata kama ulimwagiza boda dada, ungeenda tu ukachukua vile vitu ambavyo ni nini ni vya kwako, au ungemwelekeza jamani ukweli, ili hiyo sehemu ambayo unaenda kuteseka mkateseka wote, kwa sababu ulimwacha kwenye mazingira magumu na ukizingatia
Na siku ambayo mnanikutanisha naye angekubali.
yeah.
Mbona mimi binadamu ningeelewa, angeniambia bana moja mbili tatu ile ulionipa bana nimeenda nimetapeliwa. Mimi binadamu, yeye binadamu, mimi ningeelewa, lakini cha kushangaza kilichoniumiza mimi, kwa nini alinikataa? Au kanitekeza mimi mjuu siujui, sijui pa kuanzia wapi na wapi. Mama kanikataa, mimi sijui pa kuanzia A wala B wala sijui popote pa kuanzia. Kanikataa.
Basi mwanangu.
Angeniambia bana, bana ni moja mbili tatu bana, ile ulionipa nimeenda hata ningedanganya anavyojua bana, hata angefanya biashara zake ungejua bana mimi nimetapeliwa, ili kumbe nje anafanya biashara zake kimya kimya, angeambia ametapeliwa, mimi ningejua nafanyaje. Ila kumbe anafanya biashara kimya kimya, lakini kaja kunikataa mimi, nimefika ni mgeni. Nawashukuru sana ndugu zangu kwa mpaka hapa nilipo, nashukuru. Toka aliponikataa nimeshikwa na homa mpaka leo vidonda hivi nakaja homa za usiku, nawaza mawazo. Shukuru Mungu amenipeleka hospitali, nimepata dawa na sasa hivi naendelea vizuri. Napona.
Basi sawa mwanangu. Kwanza naomba utuie radhi kwa kweli. Na ndio maana nimeacha shughuli zangu nimekuja ili tulimalize hili tatizo. Kwanza pole sana kwa changamoto ulizopitia. Ni mradi mimi nimefika, kila kitu kitakaa sawa. Ni binadamu na yeye labda alipitiwa. Kwa kweli inanisikitisha mno. Mno.
Kwa hiyo sasa nani bidada, vile vitu ambavyo mlinunua vya ndani bado uko navyo ama vipi?
Vile vitu mimi niliuza. Yaani mimi mwenyewe ninavyoongea na wewe ninakaa kwa rafiki yangu. Niliuza vile vitu maana nilikuwa sina hata, yaani nilikuwa sina hata 100.
Yaani mwanangu unajua wewe mtoto. Sasa haya umeuza hivyo vitu, umepata ile pesa. Basi ungerudi nyumbani uniambie mama kuna moja mbili tatu kuliko mimi naona kwenye mitandao mwanangu.
Afza kitu alichokifanya mamangu.
Kazomba, mimi labda kitu kimoja tu sawa. Na watu siende tumeongea maneno mengi sana. Kikubwa mama yake yupo, yeye yupo. Mimi nachokitaka tu sawa. Mimi arudishie tu gharama zangu tu basi, mimi nitajua pa kuanzia wapi. Maana hapa niliposaidia nilipofikia hapa, mimi arudishie tu gharama zangu, mama yake yupo, yeye yupo. Basi mimi arudishie chochote kitu tu, mimi nijue pa kuanzia. Maswala utapeliwa kafanyaje, mimi au mimi siyajui kiukweli. Tutafishana sehemu nyingine sio kabisa. Yaani tutafika sehemu nyingine sio kabisa.
Yaani mimi kikubwa kinachoendelea hapa, mimi arudishe tu gharama zangu tu bana, yeye nilompa bana yeye. Hii hapa mimi nitajua mimi nitakuanzia wapi. Mimi nachoomba turudishe tu nani yangu basi.
Sasa unajua mama, hapa kitu ambacho kilichokuwepo kweli, mwanao amekuweka katika situation ngumu. Yaani amekuweka katika situation ngumu wewe kama mzazi, kwa sababu kwanza moja alikuwa anakutana na matatizo pia wewe akushirikishi. Wewe upo zako mkoani umekaa umetulia, mwanao unajua yuko Dar es Salaam, kumbe anakutana na majanga kama hivyo, anayamaliza vile anavyojua yeye. Sasa leo moja, shukuru kwamba sisi tumekutana na mshikaji, tumeliweka jambo wazi. Lakini unajua watu huwa na kawaida ya kuishi na visasi kwenye moyo, kwamba siku zitapita nyingi nyingi nyingi, mshikaji yuko Dar es Salaam anaendelea kupambana. Unasoma kesho na kesho kutwa sisi binadamu tunakutana, mamangu. Mimi nishakutana na watu ambao nilipotezana nao miaka 3 nyuma na kuja nakutana nao hapa Dar es Salaam uso kwa uso.
Yeah.
Umeona? Sisi binadamu tunaishi kwenye moyo na visasi.
Ukutane naye kwenye wema sasa, kama ulimfanyia baya.
Umeona? Huyu tayari ameumizwa, ametapeliwa na huyu dada amenitapeli. Kesho na kesho kutwa anaweza kaja akakutana naye sehemu yoyote. Unajua mamangu, hela inauma. Watu wanauana kwa sababu 2000. Mtaani kwetu mimi kule Morogoro mtu alipigwa kisu kwa sababu ya 1500. 1500 amepigwa kisu na amekufa. Sasa mshikaji anaishi na kisasi. Kesho na kesho kutwa anakuja kukutana na huyu dada katika mazingira ambayo labda hayaeleweki. Anaweza kumfanyia mtu kitu kibaya.
Inakuwa mbaya.
Maana mtu anaweza kabla mwingine ukachanganyikiwa ghafla.
Na mimi nilikuwa nawaza muda mwingine
Unaishi maisha magumu, alokudhulumu unamuona yule pale.
wangekutana wao wenyewe wawili bila kuwepo ingekuwa shida.
Amefanya kitu kibaya sana. Yaani amefanya kitu kibaya sana mama yangu, mwanao.
Yeah.
Naelewa wanangu, na ndio maana nikatanguliza kumuomba radhi kijana wangu, nisamee mimi mama yake. Ni mradi nimefika, tutamaliza.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Labda mama niulize kitu labda, sawa tutamaliza. Wewe ulikuwa unalizungumziaje hili jambo kwenye huo upande wa kufanyaje? Huo upande wa kumaliza. Tunamalizaje kwa mama?
Kwamba yeye tayari mama umefika na umemsikia binti yako kwamba amekiri. Jambo ndo liko hivyo. Sasa wewe kama mama yetu, mwanae ndo mzazi uliokuwepo hapa, yaani tushauriane ili jambo tunaliweka vipi ama unamsaidiaje binti yako kwa situation ambayo yuko nayo.
Yeah. Na kijana mkwe aliyopitwa mkwe ex.
Hapa hakuna cha ziada, yaani labda ni kumpatia pesa yake ili maisha mengine yaendelee. Lakini kijana wangu, kwa sababu hili limetokea tu vup, na mimi nilikuwa sijajipanga vizuri, naomba nikupunguzie kidogo, nyingine mimi nitawatumia. Mimi mzazi naongea, yaani huyu we muondoe, mimi mama yake nitakuachia na namba yangu na hao watakuwepo, nitatuma pesa yako itakayobaki. Sawa kijana wangu.
Bwana, umemsikia mama anachokizungumza bwana.
Sawa, nimemsikia. Kwa heshima yenu Zompa na timu yako, mimi kwa heshima yenu sawa. Na maana jambo hili naomba nyie ndio mlisimamie, kwa sababu nikisimamia atakuwa mengine tena, kwa sababu mimi nawajua nyie, nyie mnijua mimi, kwa mimi nyie ndio ndugu zangu, mtajiri na huyo mpaka nali yangu inakamilika.
Basi mama, sisi tunashukuru kwa moyo uliokuwa nao.
Yeah, kweli.
Kiukweli sio rahisi kwa wazazi ambao sisi tunawafahamu.
Ah, we.
Kuna mzazi mwingine angeamua kusema tu bwana atajua mwenyewe, kwani mimi nilikuwepo.
Kwanza mwingine anakuambia twenzetu kwa mganga tukamfunge asikumbuke.
Au mwingine angekaa upande wa mtoto wake. Umeona? Lakini mamangu, kiukweli Mungu atakulipa kwa wema ambao umetuonyesha, kwa sababu wewe hujaamua kukaa upande wa mwanao, umelichukua tukio hili kama vile la mtoto uliomzaa. Yaani watoto wote umeamua kukaa nao sawa. Na hivyo umefanya kitu kikubwa sana.
Lakini pia Zompa nani hapa Sabla naye ni muhanga, unajua, naye pia tumpe pole.
Lakini pia dada yetu naye ni muhanga. Kama kweli ametapeliwa, dadangu pole sana. Yaani kama ulivyosimulia kwamba ulimpa mtu hela akalete mzigo, kama kweli ulikuwa na pengine uliamua kufanya kwa jambo kwa wema.
Pole sana.
Maji bwana, samahani kwa tatizo la kiufundi ambalo iliweza kutokea hapa, kwa sababu kameramani ali mute aka disconnect sauti kutoka kwenye mic kuja huku kwenye kamera, kwa hiyo ikawa sauti haiingii. Kwa kipande hiki hapa hakina sauti jamani, mtuwie radhi, ni matatizo ya kiufundi kwa sababu yeye mwenyewe hakujua, ilikuwa ni bahati mbaya. Mimi badala ya baadaye kipindi naweka sawa sauti ndio nimegundua hili tatizo hapa. Lakini kilichoendelea hapa ni kwamba mama yetu yeye aliridhia kuweza kumlipia pesa mwanae ili kuweza kumsafisha kwa sababu ameona hiki kitendo ni kibaya na yeye hakupendezewa nacho. Kwa hiyo ameamua kumsafisha kwa sababu kilitokea na kimesambaa kwenye mitandao.
Kwa na yeye ndo maana ameamua kuja kulipa hiyo pesa mbele za watu kwenye mtandao ili aweze kuweka sawa pale ambapo mwanae aliweza kuharibu. Kwa hiyo mama yetu alilizia kulipa shilingi milioni 5, lakini pia ameahidi kwamba shilingi milioni 3 iliyobakia ataweza kuituma kipindi kifupi hapa baadaye. So hapa ndo alikuwa anatoa hizo pesa ambazo alikuwa ziko kwa mtindo wa dola kama mnavyomuona hapo mama yetu jamani. Kama mnavyomuona ametoa pesa pale kwenye pochi yake akatuhesabia, ambapo tukapiga mahesabu kwa sababu zilikuwa zimechanganyika, kuna dola na pesa za Kitanzania taslimu. Kwa hiyo alituhesabia dola 2,100 ambao tukiconvert kwa pesa zetu tunapata kitu kama milioni 5 na laki laki hivi. Akaweza kumkabidhi jamaa kama mnavyomuona hapo. Jamaa alishukuru sana, ameshukuru sana sana sana, kwa sababu yeye mwenyewe hakuamini kitu ambacho kimeweza kutokea. Kwanza hakutegemea kwa jinsi yule dada siku ile alivyoweza kumkataa kama hamjui, umeona bwana. Lakini yote kwa yote Mungu ni mwema, na mama yetu alikuwa kiukweli ni mama ambaye ana moyo safi sana. Umeona, mimi hapo nikawa napiga mahesabu tupate kujua hesabu ya kwamba dola ni shilingi ngapi kwa sasa hivi, ili tuweze kujua tupe dola ngapi. Kwa hiyo tumefurahi kukutana na huyu mwanamama kwa sababu ni mstaarabu sana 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 sana. Ni vile tu mwenyewe binti yake hakutaka kumshirikisha mama yake kwenye hili jambo, lakini bi mkubwa alikuwa mstaarabu sana sana sana. Kwa tukapiga mahesabu hapo, tukapata shilingi ngapi hapo? Nikamwambia bi mkubwa kwamba anataka kujua dola shilingi ngapi kwa sasa hivi. Kwa tukapata atupe dola zile zilikuwa ni 100. Mshikaji alilia kwa sababu hakuamini kitu gani ambacho kimetokea. Alilia sana mshikaji, hakutegemea kama pesa yake ingeweza kurudi, yani kupitia video yangu ambayo mimi nimeshoot tu kama hivyo na nini, nimeweka katika mtandao. Yeye pengine aliamini labda hiyo situation inaweza kapelekea tu watu wakamuona na nini hivyo, lakini leo hii pesa yake imeweza nini, imeweza kurudi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilimfanya yeye mwenyewe pia hakuamini. Kwa jamani, ipo sababu Mungu anakukutanisha na mtu kwa sababu maalum. Kwa hiyo ipo sababu ambayo mshikaji alidirectiwa kuja kwangu, pengine ndio ilikuwa njia yake kupata msaada. Kwa kuna muda jamani, mkiona mambo yanaenda tofauti, tujaribu kumwachia Mwenyezi Mungu. Pengine zile pesa hata zisingetapeliwa kwa kipindi kile, saa hizi pengine angekuwa hana ama angekuwa tayari ameshazipoteza. Umeona bwana. Lakini kwa Mwenyezi Mungu pesa kweli hazitapeliwa, lakini amekuja kurudishiwa katika kipindi hiki ambacho tayari ameshapata watu ambao wanaweza kumuongoza na nini, kwa pengine inawezekana akafanya kitu kikubwa zaidi ya ambacho angefanya kwa wakati ule ambao alikuwa hajui wapi kwa kuanzia, mpaka akaja akakutana na matatizo kama yale ambayo yaliweza kumkuta. Kwa jamani, kila kitu Mungu ndio anapanga, na tupunguze miemko. Watu wengi siku ile mlikuwa mnalalamika na nini, oh, mbona mmemwacha aondoke sijui na nini yule dada. Ilikuwa na maana kubwa sana, unaona, kutumia busara ya kumwacha aende, kwa sababu niliamini mimi video zangu zinaenda mbali. Leo hii mama anahesabu dola hapo kama unavyoona. Mama watu mfanye biashara huyo, japokuwa ametoa hiyo hela afu amemwambia binti yake, hii hela nimeitoa lakini haiendi bure. Ana kiwanja chake huyo dada kiko Arusha, sijui alipewa cha ulisi. Huyo mama amesema anaenda kukiuza, anaenda kukiuza hicho kiwanja, anajilipa hela yake yeye, Alafu nyingine anamalizia deni la huku, itakayobakia ndo atampa huyo dada. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Wakati mwingine jamani, busara itumike, busara. Mshikaji huyo hapo amekabidhiwa pesa yake na mama yetu, ambayo hiyo ni shilingi milioni 5. Umeona bwana? Kwa hiyo bado shilingi milioni 3 ambazo bi mkubwa ameahidi. Jamani, kwa kipindi kifupi tu mimi nitamalizia hiyo pesa yake iliyobakia. Kwa tujifunze kuwa na busara jamani. Sio linatokea tatizo mnataka watu waanze kushikana nao mashati na ushahidi hamna. Yule dada naye pia anasema ametapeliwa na aliyemtapeli amekimbia, umeona, na hajui wapi kwa kumpata. Kwa hiyo dada mwenyewe pale haelewi, hana moja hana mbili, anasema anaishi kwa rafiki yake. Kwa hiyo ni mtihani, mtihani, mtihani. Ila hekima ambayo nimeweza kuitumia siku ile ya kusema nimwache yule dada aende, niliamini video zangu mimi zinaangaliwa sehemu tofauti tofauti hapa duniani. Kuna watu wako USA huko, umeona, mataifa tofauti tofauti, watu ambao wapo kwa Tanzania wanaangalia video zangu. Kwa niliamini hii video itatembea, itamfikia miongoni mwa ndugu zake ama mtu anayemfahamu, anaweza akasaidia kitu chochote chenye faida na nini na jamaa. Na mimi lengo langu lilikuwa jamaa apate angalau msaada wowote ule, japo mimi nilijitolea kumbeba mshikaji na bado niko naye na nitaendelea kuwa naye na msupport kwenye kipaji chake cha kuigiza, na kuna kazi pia tunaiandaa, nitakuwa naye bega kwa bega katika kila hatua. Kwa bi mkubwa hapa akawa anasema atushukuru sana na nini kutokana na hatua ambazo sisi tumeweza kuzifanya. Ametupongeza, jamani, kipindi ambacho mnakifanya hiki kwa kweli nimekipenda na nini, mnasaidia watu, nimependa mlivyofanya. Kwa bi mkubwa mwenyewe ametoa maua yake, ametupa maua yetu nani, lakini ametuomba sana sana, ameomba Watanzania, jamani, mumsamehe sana mtoto wake kwa niaba yake. Pengine ametapeliwa kweli, yeye hajui, lakini anasema mwanangu sikumlea hivyo. Kwa hiyo nawaomba Watanzania wamsamehe mwanangu, maana anasema kutokana na tukio hili kuna watu wamemchukia mtoto wake na nini. Kwa hiyo jamani, sisi tumeshamsamehe mwanadada na tutakuwa tunawasiliana naye kama kawaida, tutakuwa naye bega kwa bega, maana dada pia naye ameniambia ana kipaji cha kuigiza. Kwa pengine siku moja mtakuja kumuona kwenye movie yangu, atakuwa akiwa na huyo jamaa, msije mkashangaa. Umeona, mimi nimemsamehe kiroho safi, na nyinyi pia naomba mumsamehe huyo dada, kwa sababu hatukuwepo kipindi hayo matukio yanatokea. Huwezi jua, pengine alitapeliwa kweli ama la. Na huyo mama amesema akitoka hapo anataka aende naye hapo dukani Sinza akamuone mwenye hilo duka na akaangalie vielelezo vya dukani kweli, je, lile duka sio la kwake na ameajiriwa kama anavyosema ama la. Kwa hiyo amesema mama yake hapo ataenda kufanya nini? Kuangalia. Umeona bwana. Kwa na tukio la tajiri mtoto ambaye aliweza kutukimbia siku ile pale jana, hiyo hiyo niliweza kuonana naye nilivyotoka hapo, na pia na yeye ametaka kulipa pesa za yule dada, kwa sababu alikuwa hapa kati ana mambo mengi na mambo yake ya hela alikuwa ameyumba, lakini amenicheki mwenyewe bwana Zompa. Watu wanani comment sana kwenye video zangu, wananiona mimi ni tapeli. Umeona watu wana comment kwenye video zangu kwamba wewe njoo ulipe hela za watu. Kwa bwana Zompa, njoo tukalipe hilo deni. Kwa ikitoka content hii jamani, muda mfupi hapo nawapandishia content ya tajiri mtoto. Kikubwa jamani, dada yetu sakata lake ndo limeishia hivyo. Kwa maelezo yake, na yeye pia ametapeliwa. Leo amekuwa mpole kama mnavyomuona hapo, kwa sababu yuko na mama yake. Na siku hiyo anasema alitukazia kwa sababu alikuwa hana cha kufanya na tulimsurprise. Hakuwa ametegemea kama atakutana na sisi pale. Umeona bwana, ndio maana alikuwa na mkara mshikaji hamjui, kwa sababu anajua hana ushahidi jamaa. Kwa hata kama sisi tungetumia nguvu pia tusingeweza kulimaliza hilo nini hilo tatizo.
Umeona jamani, kwa jambo lilikuwa kama hivyo, ila yote kwa yote mtuwie radhi, maana leo nimekuwa kama DJ Mark sasa natangaza movie, lakini yote hii ni kuwataka muweze kujua nini ambacho kiliweza kuendelea. Kwa hiyo tunashukuru sana jamani, na tunawatakia ufuatiliaji mwema wa vipindi vijavyo insha Allahu, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Wabillahi taufik.